Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu habibuhu wa safiyuhu al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma fasalli wa sallim ala hadha an-nabiy Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala na wafuasi bora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya leo kwa fadhila zake na kwa baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekusanyika katika msikiti wetu huu tukiwa na mada inayosema namna gani tunaiendea Ramadhani na kuikaribisha kwa ujumla wake. Lakini niwaombe radhi kidogo viongozi wangu, sisi vijana wa kitarika huwa tuanzi maneno bila ya kuwaombea dua wale waasisi wetu wa jambo hili, waasisi wetu wa msikiti wetu huu, lakini wale waasisi wa jambo la kheri kama hili la kuwakusanya watu na kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukumbushana. Kwa hiyo niwaombe, pengine si katika utaratibu wa hapa, tupate walau ikhlasi tatu, tuwaombee wazee wetu hawa, na imani wapo ambao tayari washatangulia akhira, Allah wafanyie wepesi huko walipo. Waimamu, tutilie fatha tupate ikhlasi tatu, tuambatanishe na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badala ya hapo tutaendelea inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Naam. Baada ya ikhlasi hizo na salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, Sasa tuingie katika mada yetu moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, katika kukielekea kitu siku zote kila mmoja anakuwa na maandalizi yake. Na naomba nitumie mifano ya kawaida sana ambayo tumezoea kuiona na kuitumia kila leo. Leo kijana wa Kiislamu anapofika umri, familia inamwambia sasa afanye maandalizi ya ndoa, aidha kuoa au kuolewa. Kuna maandalizi ambayo mtu anakuwa nayo. Mara nyingine ndoa yawezekana ikapelekwa mbele kwa sababu tu yale maandalizi ya ndoa hayajakamilika vizuri. Yanapokamilika, kijana huyu moja kwa moja sasa familia inakuwa tayari kumfingisha ndoa kwa sababu maandalizi tayari yashakamilika. Lakini pia mtu anapotaka kusafiri, kuna maandalizi ya safari ambayo anayafanya kwa ajili ya safari yake hiyo. Allah ajalie safari ikiwa ya kheri, wale watu ambao wanafuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nafika hatua mtu atakutwalii vile vitabu vya kifiqhi, namna gani mtu anatakiwa kupunguza swala akiwa safarini, au namna gani mtu anatakiwa kukusanya swala akiwa safarini. Muislamu anayejitambua vizuri, ambaye huwa hataki kupitwa na mambo ya kheri, anaposafiri lazima afanye mutalaa kidogo na safiri hii, safari yangu namna gani, nikifika huko nitamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikitokea kuna vipengele bado hajavifahamu, basi anapiga simu kwa mashehe kuuliza, shekhe, mtu akiwa safarini kwa mfano anasafiri kutoka mahala kadha kwenda sehemu kadha, utaratibu wa kupunguza ibada zake upoje? Huyu yupo kwenye maandalizi ya safari ya halali, hawezi akiwa safarini kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaposema tunaipokea vipi Ramadhani, kila mmoja wetu tuliokuwepo humu na wale ambao wanatazama haya, yawezekana Allah alitujalia mwaka uliopita tulifunga kwa fadhila zake na kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulifunga. Badala ya kutoka kwenye funga, na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi kuielekea Ramadhani nyingine ambayo siku chache zijazo tutaingia ndani ya Ramadhani. Maandalizi yanakuwaje? Wapo ambao ama tupo ambao maandalizi yetu kwa asilimia zaidi ya 90 tunaandaa kwenye mwili, tutafuturu nini, daku itakuwa kitu gani? Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa maelekezo na zile hadithi zilizokuja za mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingi zilizozungumzia funga zimeugusa moyo, zimeugusa moyo. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma hayo maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo hadithi nasema, kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atashu, wafungaji wengi tu hawana wanachokipata katika funga zao isipokuwa tu wanashinda na njaa na wanashinda na kiu. Hadithi hii moja kwa moja inakwenda kuugusa moyo.
Shida sio kufunga, shida unafunga vipi, kwa maelekezo yapi, na kwa utaratibu upi, na kwa maandalizi yapi. Miongoni mwa maandalizi ya funga, ndugu zangu, ni kutengeneza kwanza moyo, na mimi nitazungumzia hapo hapo na sitachukua muda mrefu sana kwenye kuzungumzia hilo. Dhumuni la funga ukilitazama ni watu wazisuke na wazitengeneze nyoyo zao. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Ndipo maulama wengine wakasema na wakatufundisha kwamba ile funga inamuweka sawa aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho. Kule kushinda bila ya kula chochote, min tulu'i alfajri sadiqi ila ghurubi shamsi, tokea kuchomoza alfajiri ya pili ambao watu wa sheria wanaita alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, kwamba kujizuia na kula na kunywa na mengine mpaka jua linazama, kwenye kufanana huku kujizuia kati ya aliye nacho na asiye nacho, lengo ni kuzitengeneza nyoyo. Na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuielekee Ramadhani kwanza kwa kuzirekebisha nyoyo zetu. Nyoyo zetu zimepitia mambo mengi sana. Nyoyo zetu zimepitia madhila mengi sana. Yawezekana tuliteleza, mimi au wewe unayenisikiliza uliteleza, yakatokea mambo kwenye familia mkakosana. Kabla haijafika Ramadhani, kaeni chini kwanza mliokosana. Kama una dada yako usemi naye, kama una kaka yako usemi naye, kama una jirani yako usemi naye. Kwanza tafuta suluhu naye kabla ya Ramadhani, ile mwezi mosi tu haijafika, ili funga yako iwe salama. Tunakosana, tunapishana. Yawezekana tuliwaambia baadhi ya ndugu zetu, mimi na wewe tusizikane, mimi na wewe tusisalimiane, na mpaka imefika leo hii bado msimamo wenu huo upo. Huu ni msimamo wa kiibilisi. Tunaielekea Ramadhani, kwanza tujitengeneze nyoyo zetu kwenye hili. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Tutengeneze kwanza nyoyo kwenye kipengele hiki. Cha kwanza, tusameheane. Tusameheane pale tulipokoseana, tufute yale makosa yetu ambayo sisi kwa sisi tulikoseana kama binadamu. Hakuna mkamilifu, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukae chini kwanza kabla haijafika Ramadhani, pengine ulikosana na jirani yako, aidha wa sehemu unayoishi, au ulikosana na yule jirani yako ambaye mnafanya biashara eneo moja, mlipishana Kiswahili. Muislamu wa kweli inapoelekea Ramadhani kama hivi, anarudi nyuma na yule jirani yake, wanakaa chini, fate ndugu yangu bwana, tulikosana siku fulani hapa, aidha ulipaki gari vibaya kwenye ofisi yake, karushiana maneno mabaya kiasi kwamba ikapelekea kutozungumza vizuri. Kama Waislamu, hii ni testi number 1. Kama Waislamu kwanza tunatakiwa tulimalize hili, tulimalize hili ili nyoyo zetu ziwe safi na salama. Tunapoingia ndani ya Ramadhani, Allah ametuepushia sasa yale makando kando, kwa sababu Ramadhani ni mwezi ambao unakuja kusafisha nyoyo, kusafisha nyoyo, kuvunja Yale madhila madogo madogo na makubwa makubwa, ndiyo lengo la Ramadhani. Sasa kwenye kuielekea Ramadhani, cha kwanza, nyoyo zetu zipo sawa, sisi na ndugu zetu, sisi na Waislamu wenzetu, na hata wasiokuwa Waislamu, je, tupo nao sawa? Tukitoka hapo ndio tutaingia kwenye kipengele kingine. Lakini la pili ni kuweka azma. Sasa hivi ukisoma vitabu vya sheria vile vidogo vidogo, Muislamu anapofikia baleghe anatakiwa aweke azma ya kufanya kheri umri wake wote. Miongoni mwa kheri ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ni kuweka azma kwamba mwezi huu unaokuja wa Ramadhani, kama mwaka jana kuna kipengele niliteleza kidogo, mwaka huu naweka azma ya kukamilisha kisawasawa. Kama mwaka jana zile tarawehe niliziswali, lakini ule uswaliji wangu ulikuwa si ule ambao ameuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mwaka huu unataka uweke azma kwamba wewe utakaa safu ya kwanza, tena upande wa kulia nyuma ya imamu mpaka mwezi wa Ramadhani utakapoisha. Mwenyezi Mungu atujalie hilo, na fadhila zake ni nyingi sana, hatuna muda wa kuyaeleza hayo. Fadhila zake ni nyingi na hazina kifani. Kwa hiyo badala kutengeneza moyo wako, wewe unatakiwa uweke ile azma ya kuzidisha ibada, uweke azma ya kuzidisha maradufu ibada. Kama mwaka jana ulikesha siku tatu, basi mwaka huu hakikisha zinaongezeka. Kama mwaka jana uliswali kumi la kwanza, kumi la pili hukuswali kwa uzembe wako, ama kwa sababu zile za kisheria, labda ulikumbwa na madhila mbalimbali hukufanikisha hilo, basi mwaka huu Allah akikupa fursa hiyo, zile ibada zako zinatakiwa ziwe za ukweli. Kuweka azma hiyo sasa hivi. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Haya ndiyo maelekezo ya wazee wetu. Wao wamenukuu kwa wazee wao, na hao wazee na kwenda mpaka wanamfika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badala ya hilo, kuweka azma kwenye moyo wako ya kukithirisha ibada. Jingine, jiandae kuwa na huruma, kuwa na huruma. Ramadhani unatakiwa kabla haijafika ujipambe na ile roho ya kuwa na huruma. Waislamu wengi tunadhani ya kwamba huruma ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kumuita ustadhi aje kufuturu kwako. Kuna maustadhi, Allah azidishie kheri, washapata mialiko ya mwezi mzima, mwezi mzima kashaalikwa tayari. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Yaani yeye hawazi. Twende mbali, ustadhi atakuja kufuturu kwako, mkewe, watoto wake na familia yake kwa ujumla, na wazazi wake, huyo ana wajomba zake waliomlea, ndo wote wabebe waje kwako? Jibu sio kweli. Sisi kama Waislamu, hebu tutengeneze huruma kwa wale ambao wanastahiki kuonewa huruma. Lizungumza pahala leo, ifike hatua watu waumini aidha wa msikiti fulani au wa mtaa fulani wahakikishe wanawainua viongozi wao wa kidini kwa huruma tu ile walioelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahu, kwa sababu ya rehma itokayo kwa Mungu Wewe Mtume umekuwa na tabia njema kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kama ungekuwa na moyo mgumu, ungekuwa na tabia mbaya wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangelikukimbia waliokuzunguka. Mtume alikuwa na huruma. Mtume alikuwa na huruma. Mtume alikuwa na ukarimu, na ule ukarimu wake ikifika Ramadhani ndo unazidi maradufu zaidi. Ukisoma ile Nurul Yaqin, sira ile, mashehe wapo watakuja kumtaja mtunzi, maana sisi bado hatujafika level hizo. Katika kule mwisho mwisho kuelezea ile karam na judi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifikia hatua anagawa vitu vimekwisha, anakuja tena kuombwa, anamwambia yule muombaji, nenda kachukue mahitaji mahala fulani, deni niachie mimi. Hili nalo si la kulichukua sisi Waislamu. Wewe ushawahi kufanya mara ngapi kumfanyia kiongozi wako wa kidini? Haizidi haipungui. Leo kuna baadhi ya misikiti, sio msikiti huu, imamu ili awe imamu anatakiwa awe na kanzu iliyochanika chanika. Watu ndo wanaamini huyu sasa ndo imamu, hali pesa za msikitini, kwa sababu kanzu yake imefanyaje? Imechanika. Awe na viatu vibovu, viatu vimetoboka, watu ndo wanaamini huyo ndo imamu, hana tamaa huyo. Ikionekana unanyoosha vizuri nguo yako wewe imamu, umevaa viatu vizuri, watoto wako wanasoma shule nzuri, basi watu wanaanza kukalia vikao. Hebu tumchunguzeni huyu imamu wetu, yawezekana kuna sehemu huyo anang'wechua. Sisi Wandengereko tunatumia lugha hiyo, kumwechua, yani kuchukua kidogo kile cha msikitini, na anafuatiliwa kweli kweli. Hii si huruma aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhakikishe kwenye kuiendea Ramadhani, basi nyoyo zetu zipambike na kitu kinachoitwa huruma. Huruma ni jambo muhimu sana kwa Waislamu. Laiti tungekuwa na huruma sisi Waislamu, usingemuona ombaomba yeyote akiomba kwenye barabara. Laiti tungekuwa na huruma sisi Waislamu ile tulioelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usingemkuta mlemavu anadhalilika barabarani. Lakini kwa kuwa tumekosa huruma Waislamu, Waislamu wa leo tumekuwa watu wa kujilimbikizia sisi wenyewe, yani tunaiogopa kesho ambayo hatuijui kama tutafika au hatufiki. Kwa kuiogopa kesho ambayo si ya kwako, ambayo kesho ni ya Mungu, leo kuna watu wanadhalilika. Leo Waislamu tumekosa huruma, ndio naona hawa wadada wanajiuza barabarani. Ni kukosa huruma tu Waislamu. Kama Waislamu tungesimama kwenye nafasi zetu, tungewafata mashehe zetu na viongozi wetu wa kidini watuelekeze nini maana ya zaka kwa mfano. Lakini kwenye sheria kuna kitu kinaitwa qirad na mengine mengine, miamala ya kipesa ya kusaidiana, kunyanyuana. Usingemkuta dada yeyote wa Kiislamu anamuasi Mungu eti hana kipato. Tulikuwa tunaangalia siku moja kwenye mitandao hii ya kijamii, kuna dada mmoja alisema maneno mazito, wallahi ile ni aibu. Yule dada akaulizwa, biashara hii unaifanya unajisikiaje? Alijibu, sina namna ya kufanya, na watoto nimefiwa, sina pa kukimbilia, nimefukuzwa kwenye hiyo nyumba ambayo mume aliacha. Nimeona njia rahisi ni hii. Sasa yale tunayoyaona yale, wallahi ni sisi Waislamu tumekosa kitu kinachoitwa huruma.
Huruma tu tumekosa, hatuna huruma. Arrahimuna yarhamuhumullah, wenye huruma Allah atawarahamu, atawashushia rehema zake. Lakini leo wenye huruma wako wapi ndugu zangu Waislamu? Tumekuwa watu wenye roho ngumu kiasi kwamba tunafurahia madhila na matatizo yanayowakuta Waislamu wenzetu. Sasa kama moyo wako ulikosa huruma kwenye kuielekea Ramadhani, hakikisha unakuwa na huruma kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa asilimia zote moyo wako upambe na kitu kinachoitwa huruma. Huruma ifike kwenye majumba ya masikini, huruma ifike kwenye majumba ya mafukara, huruma ifike kwenye mashule yetu. Watoto wetu wanafunga, vijana wetu ama vijana wenzangu wanafunga huko masekondari. Kuna mashule mengine yao hayajui kitu kinachoitwa Ramadhani, wanafuata utaratibu wao ule ule tu wa chakula, wanapata shida. Sisi kama Waislamu kuielekea Ramadhani, ile huruma yetu imetufikisha vipi kuwatazama hao vijana wa mashuleni wa form 4, form 5 huko wanafunga, lakini funga yao inakuwa ngumu kwenye baadhi ya shule, sio zote. Shule zingine alhamdulillah funga zao zinakuwa ngumu. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe na ile huruma ya kuwatazama hawa. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo huruma zetu sisi zinaishia kwenye familia zetu tu. Huruma yake kamtazama mkewe na watoto wake basi, hana namna nyingine ya kufanya. Hayo si maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe na huruma kwenye jamii yetu, lakini pia ile huruma iende kwa viongozi wetu wa kidini. Huruma ni jambo muhimu sana. Ramadhani na kuvunja vunja hivi inakutengeneza, inakufanya uwe mdogo, uondoe kibri, uondoe, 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 ushuke, ionekane ile athari ya kuhurumia watu. Tuwahurumie mashehe zetu na maustadhi wetu. Tusipowahurumia sisi hawa, tusitarajie kwamba kuna Jibrilu, kwamba kuna Mikail atashuka kwa ustadhi amuonee huruma yeye. Huo mlango ushafungwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tunapoielekea Ramadhani tuwe na kitu kinachoitwa huruma. Huruma kwanza, tusafishe moyo. Kama tuligombana basi tupatane, tusuluhishane, tena kwa hiari yako. Kwa hiari yako unanyanyua mguu mosi, mguu pili, kwenda kwa ndugu yako uliyekosana naye. Ndugu yangu, tulikosana. Allah hapendi watu wakosane, na si maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekuja tusameheane, yaishe. Na atakayefuatwa kuombwa msamaha asiweke masharti magumu. Manake kuna wengine ili nikusamee piga magoti. Mtu mzima unampigisha magoti, mtu ana watoto wake, eti imamu, hii inakubalika? Haikubaliki. Tembea na magoti hapa hadi kule, alafu urudi, alafu ndo uombe samahani. Unasamehe tu bighairi shurut, bila ya kuweka vikwazo. Badala ya hapo upambe moyo wako na huruma. Wallahi funga yako itakuwa funga ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huruma ifike kwa viongozi wetu wa kidini, haswa wale maustadhi ambao Khamilu dhikri, hawajui yoyote, hawana utaji wowote, wapo tu huko vichochoroni wanaifanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapitia mazingira magumu sana. Sisi kama Waislamu tuhakikishe tunawafikia watu hawa, na haya ndio maelekezo ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine, tujiandae. Tukishafika ndani ya Ramadhani, funga sio kujizuia kula na kunywa na kukutana na mke peke yake. Hapana, funga inaenda kucheza na moyo wa mtu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, khamsun yufattirna saima, mambo ya aina tano yanamfanya afungulie aliyefunga. Ukitoa yale kula na kunywa na kukutana na mke na mengine mengine, kuna mambo matano. Jambo la kwanza, alkadhibu, uongo. Sasa hivi uongo ndio umekuwa ujanja. Bado hujawa unaishi mjini wewe usipoongopa. Ili uwe mtoto wa mjini kwa dunia yetu ya sasa hivi, basi lazima uongope tu. Muda mwingine tunaongopea mpaka wake zetu. Kama kuna usalama wa hilo ndio ndoa inatengenezeka, huo ni mlango mwingine. Lakini ule uongo tu, uongo tu, hapana. Tusiongope na tuviepuke vikao vya kuongopa ongopa, maana vimekuwa vingi. Vikao vya kuongopa vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo ikifika Ramadhani, suala la kuongopa, muombe Allah akupe isti'ana, akusaidie uepukane nalo. Jambo la kuongopa. Walghiba, lakini utesi, kuwateta watu. Al-Allama Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ana kitabu chake kinaitwa Riyadhus Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin. Ameeleza namna ya ghiba mule. Muda mwingine mpaka kumjadili kiongozi ni makosa, ni makosa. Tukautwalii huo mlango vizuri. Kumjadili jadili kiongozi kwenye mambo ya aibu ya aibu ni makosa, ni ghiba. Wanamima, na ufitinishaji. Namima ni mtu mfitinishaji, mbea, anatoa la huku anapeleka huku, la huku anapeleka huku, mwisho wa siku anaharibu jamii. Tujiepushe na masala haya. Walyaminu alkadhiba, lakini kiapo cha uongo. Wanadharu bishahawati, na kutazama kwa matamanio. Haya yote tumekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwenye kuielekea Ramadhani lazima tunakuwa tunakumbushana na mambo ambayo yanagusa moja kwa moja kwenye nyoyo zetu. Ndani ya mwaka mzima nyoyo zetu zimepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo tunapoielekea Ramadhani lazima kuna vitu tujiandae navyo na kuzitengeneza nyoyo zetu. Allah tujalie wepesi katika kuielekea mambo hayo, lakini hayatoweza kutimia isipokuwa kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia jambo la mwisho, tujitahidi kwenye kuielekea Ramadhani kuanzia sasa, tuhimizane kuyafanya mambo ya kheri. Huu mlango wa kuhimizana kuyafanya mambo ya kheri wameachiwa watu fulani tu, maustadhi na mashehe kwa ujumla wao. Lakini sisi wengine tunaona si jukumu letu kuhimizana mambo ya kheri. Tuhimizane mambo ya kheri.
ili iwe salama huko tuendako. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kwenye kuhimizana ya kheri, tuanze na familia zetu, tuanze na familia zetu, tukumbushane. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa na vikao vyao vya kheri vya kifamilia, vikao vya kheri vya kifamilia. Sisi sasa hivi vile vikao vya kheri tumeletewa maneno na kuambiwa kwamba hivyo ni bid'a na havifai. Leo imefika hatua baba, tukiulizana humu msikitini humu tuliokuwemo, mara ya mwisho ilikuwa lini ya kukaa wewe na mke wako na watoto wako kujadili mambo ya kimungu? Kama baba lazima uwe na vile vikao vya kifamilia. Jamani, watoto wangu, mke wangu, mimi leo mnaniona nipo hai, kesho nitaondoka kwenye ulimwengu huu. Chonde chonde mshikamane, chonde chonde msiache ibada, chonde chonde msiache kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vikao hivi zama zetu havipo kabisa. Wale wazee wetu wa zamani kila Alhamisi walikuwa na utaratibu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala ya pale wanazungumza mawili matatu yanahusiana na dini. Lakini vikao vile vya Alhamisi sasa hivi majumba mengi ni bid'a. Mwisho wa siku vikao vile mata vimepotea kabisa na havipo. Mbadala wake ni nini? Badala ya kuondoshwa vile vikao na kuambia watu ni bid'a havifai, kilicholetwa kama mbadala ni nini? Angalia majumba yetu sasa hivi, vikao vinavyokaliwa ni kombolela, sijui otomani, mtanisaidia wengine nikisahau, na vikao vingine, vikao gani na vingine vingine, kiasi kwamba leo hata watoto hawajui namna ya kumpokea baba yao. Wakifika wako bize, tuna TV. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kwenye kuielekea Ramadhani tuna wajibu wa kusaidiana, kuhimizana mambo ya kheri, kuweka mashindano. Jamani, humu ndani nitatoa zawadi kwa atakayemaliza kusoma msahafu mzima. Mimi kama baba nasema hivyo. Lakini leo akili zetu sisi kama wazazi, zile zawadi, mtoto anatunzwa ile smartphone akipata A labda 3, B labda 1 na kadha kadha kadha, mtoto anapewa zawadi hiyo. Hukuti mtoto kapewa kitu cha thamani eti kamaliza msahafu. Inaonekana kawaida tu. Si jambo dogo kusoma msahafu kumaliza juzu 30, si jambo dogo, si mchezo. Kuitamka hiyo ra vizuri si mchezo. Sasa lazima tunapoielekea Ramadhani, kabla hatujafika, tunaitana vikao. Mke kama unaye mmoja, Allah akikujalia kama unao wawili, kama wanakaa nyumba moja, kama tofauti, wallahu aalam. Lakini lazima tuite familia zetu, tuhimizane kwenye kufanya mambo ya kheri. Na haya ndiyo aliyoyakuwa akiyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa na mshana muda fulani mpaka muda fulani anafanya ibada huyu, huyu anakwenda kulala anamwamsha huyu muda fulani mpaka muda fulani, huyu anakwenda kulala anamwamsha. Nyumba inakuwa nyumba ambayo muda wote anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi leo hatuhimizani kwenye mambo ya kheri. Hata wale wake wa kutuhimiza, wa kuwahimiza waume zao wazidishe mambo ya kheri wamepotea. Wapo, lakini si wengi.
Kwa jambo jingine, tunapoielekea Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana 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 kwenye kipengele hiki kuhimizana, kuamshana usiku, kufanya ibada, kuleta adhkari, kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kheri kubwa itapatikana. Tusiacheache tu manyumba yetu, hapana, tunafanya makosa. Na hayo ndiyo mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo mafundisho ya maswahaba. Ndugu zangu Waislamu, badala ya mlango huu wa kuhimizana yaliyokuwa ya kheri kwa njia ya kifamilia na kwa jamii kwa ujumla wake, tusidharau. Yaani unafanya biashara, upo duka moja hivi, labda jirani yako ana ofisi na wewe una ofisi, muda wa swala ukifika unamkumbusha, ndugu yangu, tukafanya ibada. Ataona kero, lakini mwisho wa siku lile linaweza likaingia moja kwa moja kwenye moyo wake. Na ikitokea yule akafanya ibada, kile anachokipata yule mfanyaji wa ibada ambaye kaimizwa na wewe, na wewe unapata hizo thawabu. Ni hayo ameyasema katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo hapo tukiendea Ramadhani kwa mfumo huo, cha kwanza kutengeneza nyoyo, tusameheane. Kuna watu wameambizana kwamba usinizike na si ndugu yangu tena kwa sababu tu ya hicho kibanda kilichoachwa cha urithi. Tusameheane, yaishe. Kuna watu wamesoma sana, badala ya kurudi kwenye familia zao wakawaambia wazazi wao kwamba we baba ni kafiri, kuanzia leo sio baba yangu tena. Tusameheane, liishe hilo. Lakini la pili, huruma. Huruma, huruma kwa wanaostahiki kuonewa huruma. La tatu, kuhimizana mambo ya kheri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa maelekezo ya kivita, mbinu za kivita, lakini Allah bado akamwambia wahimize waumini kwenye kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, washawishi waumini kwenye kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho wa siku ikawa hivyo. Tuhimizane, tuwahimize watoto wetu ibada, tuwahimize watoto wetu yale yaliyokuwa mazuri. Tuna haki hiyo sisi kama Waislamu. Ndipo mwisho wa siku tutakuja tutaingia kwenye ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liljannati babun yuqalu lahu arrayyanu, pepo ina mlango unaoitwa Arrayyanu. Mlango huo la yadkhuluhu illa as-saimun, hawauingii mlango huo ama hawaingii pepo hiyo isipokuwa wale waliofunga. Sio kufunga tu, kufunga kwa kutengeneza moyo, kwa kutengeneza nafsi. Fa idha dakhaluhu ughliqa, wakishaingia kwenye hiyo pepo hao as-saimun, wale waliofunga haqa siyam, funga ya kweli, wakishaingia tu ule mlango unafungwa, wanaishi kwenye neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kizuri kama pepo. Na haya yote tunayafanya lengo kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ili radhi za Allah tabaraka wa taala zikamilike, tuipate hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuandalia sisi, pepo nzuri nzuri. Ukisoma zile hadithi zilizozungumzia hiyo pepo, mtu mwenye pepo ndogo, yani huyo ndo kakosa kuliko wote, ukubwa wake ni sawasawa na dunia na vilivyo. Subhanallah. Kwenye hadithi zimepokewa hadithi hizo Kuna mtu atatolewa motoni kwa shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ataambiwa kawatoe watu ambao imani zao uzito wake ni sawasawa na sisimizi mdogo, watatoka huko, wataingia peponi. Huyu pepo yake ndogo kabisa, Mungu atamwambia tamani, atapelekewa ile pepo, ataiona, tamani vya kutamani, atatamani, atatamani, atatamani mpaka atafika mwisho. Mungu atamkumbusha, Allah atamkumbusha, kuna kile hujatamani bado, na kile hujatamani bado, na kile pale bado hujatamani. Atasema ya Rabbi, na hivyo pia navitamani. Atasema hivyo ulivyovitamani na nilivyokukumbusha mimi vyote ni mali yako. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Hii ni pepo ya Islam. Kwa tunapoambizana kwamba funga tunapata pepo, basi si mchezo. Lazima funga zetu ziguse moja kwa moja kwenye nyoyo zetu na zituathiri kwa kiasi kikubwa na kwa asilimia kubwa sana, tuathirike na funga. Kabla hatujaifika funga, tutengeneze haya. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafika. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Sidhani kama kuna mtu ana malengo ya kufunga ili aonekane na watu. Sidhani kama kuna mtu huyu. Sasa miaka yote umefunga, unatakiwa ulete hisia ya kwamba miaka ile nilicheza, mwaka huu Allah akiniwafikisha kuipata mwezi mosi tu, basi funga yangu itakuwa funga ya kweli. Tujitahidi kukesha misikitini, manake kukesha huku kupo kwa aina nyingi. Kuna watu washajiandaa na maandalizi mengine kabisa kwamba Ramadhani leo baadhi ya watu wanaona inawaletea watu uchovu Ramadhani, wanawaletea kitu eti cha kuwapa raha, kuwapumzisha ndani ya ile Ramadhani kwenye huo uchovu wa Ramadhani. Haya si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funga ni ya Allah, as-sawmu li wa ana ajizi bi. Funga ni ya Allah na yeye ndiyo mlipaji. Kama Allah angeamua, kwa sababu yeye ndo anatujua zaidi sisi, anajua uchovu tutakaopata tukiwa tunafunga. Kama Allah angetaka kutuletea raha kipindi ambacho tunafunga, basi mfumo wa raha angeuweka Mungu na si watu wa binadamu wa kawaida. Au mfumo wa raha wa kupata raha ndani ya Ramadhani, ile kujipumzisha, angeelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hayo yote hatukuyaona. Na yawezekana unafunga huo uchovu unaupata, pengine tu umeacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa daku unakula saa 2 mfano, saa 2 hiyo mpaka inachomoza alfajiri tayari ushakuwa na njaa. Wakati ukiangalia hizo hadithi za kula daku, Mtume anamaliza kula daku, kutoka kumaliza kula daku mpaka kuingia swala ya alfajiri ilikuwa anasoma aya ngapi? Kiasi cha kusoma aya ngapi? 50. Ni aya 50. Leo aya 50 una uwezo wa kuzisoma kwa dakika ngapi? Imezidi dakika 30, imezidi. Na huo ndio usomaji wa kindengereko. Imezidi. Ni masaa mawili kabla ya kuchomoza alfajiri ndio muda wa daku. Sasa leo tunahisi uchovu. Haya yameelekezwa daku ili mtu impe nguvu ya kushinda mchana bila ya kula, kama unavyoona ile kailula, usingizi ule wa mchana, ili mtu apate nguvu ya kusimama usiku. Sasa unalala mchana kailula, na usiku tena unalala, wewe ni unapata hasara, unapata hasara. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapoielekea Ramadhani, basi turekebishe nyoyo, tuweke azma kwamba mwaka jana sikufanya vizuri. Leo kuna hizi Mifano hii ya kidunia dunia, na imani mtakuwa mnaifahamu tu. Leo kuna watu mwaka jana walishuka daraja kwenye hiyo timu yao. Mfano, naleta mifano hii ili tuelewane vizuri. Lakini mwaka huu wameandaa bajeti kubwa ya kusajili wachezaji, si ndio? Wakubwa wakubwa kwa gharama kubwa mno, ya kuleta kocha mzuri, benchi la ufundi zuri, wengine mpaka wachawi. Lakini sio timu yako eh? Kuna timu nyingine mpaka wachawi wananunuliwa kutoka huko kwa wachawi wenyewe. Lengo tu mwaka huu hatutaki kushuka daraja. Mwaka huu hatutaki kushuka daraja. Tumekosa kosa, tubaki pale, tubaki tu kwenye hiyo ligi kuu. Sisi kwenye kuiendea Ramadhani mwaka huu tusikose fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinapatikana kwenye funga. Tuweke azma hii. Mwaka jana tulicheza, hisi mwaka jana hujafanya kitu. Unajua hata hii swala hii, unaposwali swala fulani, hii si ile umekosea. Hii sasa nataka ni swali vizuri. Wewe utakuwa unaswali farigha alqalbi, moyo wako hauna mawazo ya kuwaza dunia isipokuwa unamuwaza Allah. Lakini tunaswali kuondoa muhali, tunaondoa muhali. Mtu udhu wenyewe kuuchukua na uchukua kimuhali muhali, yani anaona noma, yani muda wa swala ushafika, ngoja nikainame iname. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukifika muda wa swala anakuwa si yeye, mpaka sura inafanyaje? Inabadilika kwa kuiendea swala. Sisi tunaiendea Ramadhani kweli, tuandae hizo futari nzuri nzuri, hizo daku nzuri nzuri, lakini hakutakuwa na maslahi ya futari, hakutakuwa na maslahi ya daku kama bado huzungumzi vizuri na ndugu yako, kama bado huzungumzi vizuri na mzazi wako, kama huzungumzi vizuri na jirani yako. Jishushe. Mimi naielekea Ramadhani, nataka funga yangu iwe salama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu nibadilike kwenye kipengele hiki, tengeneza nyoyo, kuwa na huruma, kuhimizana katika mambo ya kheri insha Allah. Ila huna yakfi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.